Na kwingineko, watu wawili walifikishwa katika mahakama ya Garsen eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya pembe za ndovu kinyume na sheria. Bosco Thoya Katana na Emmanuel Kazungu Biria walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkaazi wa mahakama hiyo Jambi Wasige na kukanusha madai hayo. Washtakiwa walishtakiwa kwamba mnamo tarehe 15 mwezi huu katika mkahawa mmoja eneo la Minjila, Tana Delta walipatikana na pembe mbili za ndovu zenye uzani wa kilo 62.42 walizokuwa wanasafirisha kupitia pikipiki. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS pamoja na wale wa wakfu wa ulinzi waliwakamata washukiwa hao baada ya kupata habari, huku washukiwa wengine zaidi wakiendelea kusakwa.
December.
Shamsan is the new surety who wants to bring in a logbook.
You want to come in?
Yes.
Na shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini zimelemazwa.